His word is truth, you trust God, you cannot please God. And lack of faith is the biggest sin before God. Lack of faith is the biggest sin in the world and before God. So tunasema kwamba usherati ndio dhambi mbaya sana. Kuua mtu, mtu ame no, the biggest sin is not to trust God. That's the biggest sin. Hello? Dhambi kubwa ni kutokumwamini Mungu, kwa sababu kutokuamini Mungu ndio mama ya dhambi zote kwa maisha yako. If you don't trust God, you'll kill. If you don't trust God, you'll steal. You'll do every evil. But if you trust and believe God, you cannot do evil. Nobody who have trusted God can do evil, because God dwells in the life of a believer. Faith is trusting God. A strong believer must trust God. Mkristo mwenye nguvu lazima aamini Mungu na amtumainie, maana pasipo kuamini Mungu hautawahi mpendeza Mungu. Haleluya. Na last week niliwaambia kwamba imani ni kama kuoleka. Vizuri tuwaambie mambo ya dunia ndio muelewe ya mbinguni. Imani ni kuoleka. Na nikapata mfano hawa wake zetu ambao tumeona. Yeye anaamua kuhama kwao na anahama na kila kitu. Na anakuja anakaa na mwanaume wewe mwenye hata hakujui, hajui ulilelewa wapi, zile vitu zenye ulipitia sijui nini, lakini anaamini wewe ni mtu mzuri. Na mnaishi, mnapata watoto, mnakuwa. Imani ni kuhama. Ambia mwenzako imani ni kuhama. Ni kuacha huko chenye unajua, unakuja concentrate on God. Unahamia kwa nyumba ya Mungu na unakuwa tayari kile Mungu anasema ufanye. So have faith in Jesus Christ. John chapter 3 verse 16 to 19. Yohana 3:16 mpaka 19. Hebu soma. Can you read there? Very common verse. John chapter 3 verse 16 to 19. Yapata?
Inasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Maana Mungu hakumtuma mwana ulimwenguni ili ahukumu ulimwengu, bali ulimwengu uokolewe katika yeye. Amwaminie yeye hahukumiwi, asiyeamini amekwisha hukumiwa, kwa sababu hakuliamini jina la mwana pekee wa Mungu. Na hii ndiyo hukumu, ya kuwa nuru imekuja ulimwenguni, na watu wakapenda giza kuliko nuru, kwa maana matendo yao yalikuwa maovu.
Sikia tu. Believe, amini. Yeyote atakaye amini, yeyote asiyeamini. Mmeshika hiyo maneno? Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu akatoa mwana wa pekee.